Kila mtu unaweza ukasimama hapo ukafikiri sina majaribu, kumbe inawezekana nikikueleza unasema hey, huyu mbona tena ana mzigo kuliko hata wa kwangu. Bwana Yesu atusaidie. Aliposema kwamba umeona kwamba kuna kitu ambacho nakiombea, usifike mahali ukaacha. Endelea kuombea mpaka Mungu atakapojibu. Sasa ndipo nilipogundua nikasema, aha, kumbe kweli ahadi ya Mungu ni ya kweli. Sitakiwi kuacha mpaka nitakapoona kwamba Mungu ametimiza ahadi yangu. Na amesema pale utakapokuwa unaenda na juhudi yako ile ile, ndipo hapo Mungu anapoenda kutimiza ahadi yako. Nimesema kuna vitu vingine ni vihaba duniani, unaziona kabisa ahadi zako ambazo Mungu amekuahidia. Kuna vitu ambavyo unaviona kabisa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu tu wa mwili, lakini bado tunasema kwamba kuna ahadi ambayo tumeahidiwa. Bwana Yesu atusaidie. Kuna ahadi ambayo tumeahidiwa ya milele, tutaipataje? Sasa ni sisi wenyewe. Utakutana na vikwazo, utakutana na nini, lakini hebu ongeza juhudi. Bwana Yesu atusaidie. Wote hapa tunapotoka hapa tunaona kabisa katoto kadogo kanazaliwa, mtoto hata shingo hii haiwezi kuwa, lakini atahangaikiwa na mama mpaka mtoto shingo inakomaa. Atatoka pale mtoto ataanza kukaa, atafika pale mtoto ataanza kutambaa, mpaka mtoto anatembea na mpaka anafika mahali mama anasema huyu sasa hivi yeye mwenyewe tu, maana anajua mpaka hapa nilipokufikisha wewe, sasa hapo Mungu mwenyewe apambane. Bwana Yesu atusaidie. Ni kwa nini? Ndivyo ambavyo ilivyo na rohoni, ndivyo ilivyo na sisi watu wa Mungu, kwamba kuna vitu utapita, kuna vitu ambavyo utapitishwa, ni vigumu, lakini hatutakiwi kukata tamaa, maana tunajua ahadi yetu Mungu aliyotuahidia iko mbele yetu. Bwana Yesu atusaidie. Ahadi yetu iko mbele yetu. Hata tunapoenda unapika wa mama jikoni, kisu unakatia kila siku kitunguu, kila siku unakatia kitunguu, kila siku unakatia kitunguu, lakini kuna wakati kinaisha makali. Kinaisha makali. Unasema hichi kisu akikatia, hebu nisaidieni kunilolea. Sisi kwa vijijini tulikuwa tunanoa kutumia mawe. Naenda ananoa kwenye jiwe. Kisu kinakuwa kikali. Lakini mjini huku siku hizi wanatumia vifaa vipo vya kunolea. Naenda kununua. Mtu anakaa nacho nyumbani. Bwana Yesu atusaidie. Lakini anajua nikikinoa kinarudi katika makali yake, anarudi pale pale. Kwa ndivyo hata Mungu alivyo. Hata wewe utapita kwenye mambo magumu sana. Utapitishwa kwenye vitu vigumu, lakini pale utakapopita ukisogea mbele, tayari hauwezi kurudi pale ulipokuwa. Umeshabadilishwa, umesonga mbele. Bwana Yesu atusaidie. Ndivyo ambavyo Mungu anasema kwamba ahadi yake ni ya kweli. Ahadi yake ni ya kweli. Lakini sasa usiache kuomba kama alivyosema. Tuendelee. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nilivyokuwa nakwambia kwamba nilipita katika mapito magumu mpaka nikafika mahali nikasema ni afadhali nikabaki kuwa hivi. Ona nafikiri nilipenda. Lakini singekuwa roho ya Mungu, nisingeweza kupita hapo. Tayari kikwazo kilikuwa kimeshainuka hapo. Kama ulikuwa unatambaa unabakia hapo hapo. Lakini nikashangaa Mungu, nikasema, yaani nilipofika kule neno lile nilipoenda kulisikia nikasema, Mungu nisamehe na pia utusamehe. Maana kuna wakati mwingine huwa tunapita. Yaani nilitamani na nilikuwa nimelenga nikasema nitafuta mchungaji niongee naye. Alafu nimwambie. Nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Ahadi ile ambayo Mungu ametuahidia tupate kuiona. Mungu awabariki. Karibu mchungaji.
Mungu amuinue mtu wa kuweza kuja kukukumbusha ya kwamba neno la Mungu linasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu Baba. Sasa unaanza kujitathmini kwenye kile unachokipitia kwamba hiki kinaweza kikanitenga na upendo wa Mungu, alafu unakipima uangalie uzito wa hiko kitu na uzito wa Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe.